Amani na namshukuru Mungu na nilipofikia sasa hivi uwezo tayari tumepata kufanya hivyo vitu, lakini mimi naishi sana kwa hofu, naishi kwa hofu kwa kuamini. Sitaki nifanye kitu ambacho kwa watu ambao naishi nao vizuri wakaanza kuniwazia tofauti. Sio kwa ubaya. Chino kafanya kitu kizuri sana. Ni rafiki yangu, nimempongeza, nimependa alivyofanya. Sisi wasanii ambao tupo ndani ya lebo kuna dhima moja inakaaga vibaya sana. Mimi naweza nikana tamani niwe na ofisi yangu, lakini nikishafungua ofisi yangu tu inaanza huyu anataka ajitoe. Sijui unanielewa.
Najiona mkubwa.
Sasa hivi nikashaanza asiajiona kakua dogo. Kwa sisi tunaelewa na tunajua watu ambao wanaongeaga hivyo maneno yani, na changamoto pia sisi tuna bosi wetu. Bosi wetu yeye ni Mswahili kama sisi. Kila neno anaweza kalipokea kwenye njia ambayo yeye anaona kwake ni sahihi au sio sahihi. Kwa mtu unaweza ukawa unatamani uwe na ofisi yako, da niwe na ofisi yangu hii hapa hii. Ofisi ambayo mtu akitaka kumbuki Mbosso aje huku. Sio aje Wasafi. Sana sana kama hapa hii ni radio. Mtu asije hapa, hii ni media ambayo na TV na radio. Mtu asije hapa. Aje tu kwenye ofisi yangu anakutana na meneja yangu Kasim pale. Bwana, hapa ndo ofisini kwa Mbosso, ikitoka hapa kitu ndo kinaletwa kwa Diamond. Akutana labda na mfano msaidizi labda Faridi au mtu yote, unaelewa? Lakini ofisi ya Mbosso ndani yake hapo kuwe na studio yangu, hapo hapo kuwe na ofisi yangu nyingine, kuwe na wafanyakazi wangu wa graphics, kuwe na madirector wangu ambao labda tunatakiwa tukue kwenye hiyo level. Lakini je, inapokelewa kwenye hiyo njia? Inaweza ikaleta shida tofauti. Kwa nikiona kuna kitu kinaweza kikaleta ukakasi mbele na hakina ulazima mimi kukifanya kwa sasa hivi, naacha, siwezi kukifanya. Lakini ukifikia muda, bwana Mbosso, unatakiwa ufanye hivi, nitafanya.